Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Wakati dunia ikijiandaa na maadhimisho ya siku ya usonji duniani, yaani autism, siku ambayo hufanyika Aprili 2 kila mwaka, imeelezwa kuwa bado jamii imeendelea kuwa na mtazamo hasi juu ya watu wenye ulemavu. Uongozi wa kituo kinachojihusisha na watoto na vijana wenye ulemavu cha Gabriela kilichopo wilayani Hai kimewaalika watendaji wa vijiji na kata wa wilaya hiyo kwa ajili ya kupata elimu na kujifunza huduma mbalimbali zinazotolewa kituoni hapo kwa lengo la kuelimisha jamii ili kuondokana na mtazamo hasi hususan kwa baadhi ya wazazi wanaoendelea kuwaficha watoto wenye ulemavu.
Kituo chetu kinahusika na hao watoto kwa kuwawezesha kupata ujuzi mbalimbali ambao utawezesha kujitegemea, kuzalisha na kukubalika katika jamii. Sasa kwenye swala la kukubalika katika jamii, tumeona ili kuhamasisha jamii zetu kuwaelewa na kuwatambua watoto hawa na vijana hawa, ni vizuri kufanya kazi pia na serikali, hasa kwenye ngazi ya serikali ya mitaa, kwa habari ya serikali ya vijiji, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata. Na siku hii ya leo imekuwa siku ya muhimu kwetu kwa kuweza kuwaalika na kuwakaribisha watendaji wa kata, watendaji wa kijiji wa Hai nzima wa wilaya ya Hai ili kuja kuona na kuelewa huduma zetu, kuja kushirikiana na sisi kuchanganya mawazo kuhusiana na swala zima la ulemavu na kwa wanafanya nini na watoto na vijana hawa wanapokuwa vijijini mwao. Na swala hili ni kutokana na changamoto ya kuwa jamii kwa ujumla haina uelewa mzuri, na pia kwa ajili hii inawaficha watoto hawa, inakuwa na mtazamo hasi dhidi yao. Kwa hiyo watoto wetu hata tukiwawezesha kwa ujuzi mbalimbali, wakifika majumbani wanakuwa hawakubaliki. Kwa hiyo tumetamani sana kuwa tuweze kuhusisha pia watendaji na wa ngazi ya kata na ngazi ya vijiji ili waweze kushirikiana pamoja na sisi katika swala zima la kuhamasisha jamii kuhusiana na ulemavu. Watoto na hao wote kwa sababu wanatoka katika jamii zao, hawa ndio wanaokutana nao mara ya kwanza. Kwa hiyo ni vizuri tukaweza kuchanganya mawazo kwa pamoja, tukaweza kujua namna ya kuwahudumia kwa ubora na kwa ufanisi zaidi. Na siku hii pia ni katika kuelekea siku ya usonji duniani ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 4. Na hii siku huwa tunapenda kuhamasisha jamii kuhusiana na swala zima la usonji, na kwa ajili hiyo tumeona kwamba badala ya usonji tu, pamoja na kuwa usonji ni moja ya hali ambazo tunafanya nazo kazi, basi tuhamasishe jamii kwa ujumla kuhusiana na swala zima la ulemavu. Katika kuelekea siku ya usonji duniani, tunaendelea kuhamasisha jamii na kuelimisha jamii. Kwa hiyo kwa leo tumeweza kukaa na watendaji wa kata na ngazi ya kijiji. Siku nyingine pia tutaita walimu wa elimu maalum wa Hai na wale wengine wote ambao wako karibu na sisi ambao tunahudumia watoto wao, tuweze kuendelea kuhamasisha jamii kwa kuelimisha kuhusiana na swala la ulemavu. Kwa hiyo ni mfululizo wa warsha, wa semina, wa kubunga bongo pamoja na watu watendaji au watu wanaofanya kazi katika jamii zetu, hasa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, hasa katika wilaya ya Hai.
Kwa upande wa watendaji wa vijiji na kata waliofika katika kituo cha Gabriela, wakaeleza umuhimu wa jamii kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo kituo hicho cha Gabriela katika kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum.
Kwanza kabisa nimependa kushukuru uongozi wa kituo hiki kwa kazi nzuri kubwa iliyotukuka ambao wanaifanya. Pili, nashukuru kwa watendaji wenzangu wa kata na vijiji katika wilaya Hai kwa kuja kujionea wenyewe kazi hii ambayo inafanywa na kituo cha Gabriela. Lakini pia kituo hiki kinafanya kazi kubwa ya kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum. Kipekee ni wapongeze sana kwa kazi hii, na nimejionea vitu ambavyo vijana hao wanafanya. Huwezi kuamini kwamba vijana wenye mahitaji maalum wana uwezo sasa wengine kutengeneza vifaa ambavyo vinaweza kuuzika na vikaongezea kipato. Nitoe rai kwa wananchi wote wa wilaya Hai na kata ya Mnadani kwa ujumla, pale ambapo kuna watoto wenye mahitaji maalum ambao wako majumbani, watolewe ili waweze kuja kupata huduma, kupata elimu Na ili kuwezeshwa baadaye kuweza kujiweza kujihudumia na hata kujitegemea.
Nipende kukishukuru kituo hiki cha Gabriela Center kwa huduma ambao wanayoitoa hapa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye matatizo mbalimbali ikiwemo ulemavu kwa kuweza kuwapatia matibabu na ni kitu muhimu sana kwa sababu watoto hawa wamekuwa wakifichwa majumbani wakiwa wanatelekezwa kwa sababu wameonekana hawana msaada katika jamii. Kwa hiyo tunaomba tuweze kuwafichua watoto hawa na kuweza kuwaleta kwenye vituo kama hivi ili waweze kupata matibabu kwa sababu wana haki ya kuwa kama sisi na wanapona. Kwa hiyo tuombe wadau mbalimbali, taasisi, mashirika ambao wanaweza kuja hapa Gabriela Center ambayo iliyopo mkoani Kilimanjaro wilaya Hai ili kuja kujionea haya ambayo leo tumejionea, haya ambayo tumejifunza leo, wao watoto jinsi wanavyopata matibabu. Yaani unafurahi mwenyewe kuona kwamba nao kumbe wana haki zao za kimsingi, wanaweza kutibiwa wakapona, wana kazi ambazo wanaweza kuzifanya wao kwa mikono yao na kwa akili zao. Kwa hiyo tusiwafungie ndani, tukiwatoa hawa watoto na kuja kupata elimu hii na mafunzo haya na matibabu haya, basi watakuja kuwa ni jamii bora ambayo ina msaada katika jamii zetu zilizotuzunguka.